Ushindani mkubwa kwenye ligi kuu, lakini sisi tumejipanga tuchukue hizi back to back walau tano hivi au sita, alafu ndo tuachiane na wenzetu. Kwa hiyo tumejipanga, tuendelea kuboresha timu yetu kwa kadri mahitaji ya walimu, lakini nadhani mwalimu sasa baada ya kupata trials za kutosha, tunaanza na prison. Muhimu washabiki wetu endelee kutunga mkono. Uongozi umefanya jitihada zote, umemaliza usajili, umepeleka team camp nzuri, umepata mechi nzuri za kirafiki, kikosi kimeboreshwa. Sasa ni zamu ya washabiki kutusupport na kutuombea dua, lakini kila kitu kwa under control so far.
Back to back tano ni kitu kigumu kwa mtazamo wangu. Labda nikuulize wewe, kitu gani hasa kinakupa ujasiri kuweza kupiga back to back mara tano mfululizo?
Unajua, ukiacha labda timu kama Azam, hawa wengine, unajua mpira ni pesa sasa hivi. Hizo back to back tunatupa kiburi kwa sababu tunaweza kumsajili mchezaji yote katika level za East and Central Africa, tukalipa mishahara mizuri, tukapeleka timu tunapotaka, tukapata mechi tunazotaka. Why tusiweze? Tunaweza. Tumefanya hivyo toka 76 mpaka 80, back to back hizo tulichukua tano. Why sasa hivi isiwezekane? Ni mipango tu. Hayo ndio malengo yetu makuu, back to back tano, alafu ndo tunaachiana. Lakini target number 2 ni kucheza kwenye makundi Champions League ya Africa. Mwalimu ameona kila kitu leo, atakaa atawaambia uongozi nini ambacho anachokihitaji. Mimi nasisitiza washabiki wetu waendelee kutunga mkono. Mmeona Arusha tumejaza, Namungo tumejaza, CCM Kirumba bila shaka itakuwa rekodi ya nchi tumeweka. Hali kadhalika tumefanya hivyo Lindi. Why sasa taifa tena tuendeleze tu mpango ule, na siku ya Idi tunacheza mechi ya kwanza ufunguzi kama uwanja wa Uhuru au Taifa, lakini ni siku ya Idi, Idil Haji, Idil Adha, watu wanachinja, na siku ya Simba anachinja prison, atachinja mzee, atachinja.
Umeangalia mchezo huu hapa dakika 90. Kwa upande wa kikosi chako cha timu ya Simba, nani man of the match ambayo katika hizi dakika 90 unaweza kumtaja?
Mimi ni kiongozi ndani ya Simba, nikisema uone kama inaweza ikaleta shida. Mimi kama kiongozi siwezi kusema, lakini ninachofurahi wachezaji wangu ambao walikuwa na injury, John Bocco Kapiteni na Shomari wamerejea. Kwangu hiyo ni faraja, kwangu ni faraja, na nadhani wachezaji wote wamecheza vizuri. Ukisema mchezaji mmoja peke yake amecheza vizuri, hapana, sio kama mimi kwa nafasi yangu, sio jawabu zuri, haiwezi kuleta tija kwenye klabu yetu, haiwezi.
Wachezaji wawili, Rafael Bocco mchezaji wa viwango kabisa na beki bora kabisa Shomari Kapombe wamerejea, lakini katika mchezo huu hapo awali nimezungumza na kocha, ana mashaka ya Emmanuel Okwi na Hassan Dilunga. Kwa upande wako wewe unazungumziaje endapo hawa wakatoka hawa wakaingia?
Tuna kikosi kipana mzee, tuna kikosi kipana. Kwa hiyo niwaombe tu washabiki wetu watulie, tutasikiza ripoti ya daktari, lakini tuna kikosi kipana. Niwape taarifa tu kwamba mchezaji wetu Chama, Clatous pamoja na Dida walikuwa bado ITC zao hazijafika. Tumeidiwa mpaka katikati ya wiki hapa watakuwa, ndio maana leo hawajatumika, hawajakata kwenye bench. Kwa hiyo washabiki wetu wasio na wasiwasi, hawana majeruhi, ila ni masuala ya ITC, ni jambo la kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo sio kwamba kuna majeruhi yote. Nadhani hilo ndo jambo la msingi washabiki walijua. Maana nimeona kila mtu anauliza Chama iko wapi, Chama iko wapi, Chama, Chama, Chama. Yes, Chama kweli.
Shukrani. Huyo ni Haji.